Naam, tukitoka katika kaunti ya Kiambu sasa tuelekee Embu ambapo waliopigania uhuru katika kaunti hiyo wameitaka serikali kuharakisha kulipwa fidia ya shilingi trilioni 21 na serikali ya Uingereza kutokana na ukatili uliofanywa wakati wa mapambano ya uhuru. Wanadai kuwa serikali ya Uingereza mwaka 2015 ilitoa fedha hizo kupitia Benki ya Dunia, lakini serikali zilizopita zilishindwa kuanza mchakato wa kupeleka fedha hizo nchini kwa ajili ya kuzipeleka kwa walengwa. Waliomba utawala wa sasa unaongozwa na Rais William Ruto ufungue njia hiyo ili kuhakikisha wapigania uhuru wanapata fidia zao.
Joseph.
Ombi yetu tukiwa wa Kenya, tunataka serikali ya Kenya ikubali kutusainia pesa za fidia, manake serikali ya Uingereza imekubali kulipa mara tatu. Ilikubali mwaka wa 1915, 1959 na ikakubali tena 2003 na 2007.
Kile mimi ningeuliza ni ya kwamba kwa sababu Mwingereza alikubali kutulipa fidia na wengine wetu tungekuwa tumesoma sana, lakini hatungeweza kusoma kwa sababu wazazi wetu waliuawa wakati huo wa ukoloni, na baba yangu alikuwa ni mmoja, tena mama yangu akamfuata, ikawa ni namna hiyo. Nilikuwa na miaka 4 wakati walikufa, na sasa tumekuwa na mshangao mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Mwingereza amekubali kutulipa mara tatu kama vile coordinator amesema, lakini imekuwa ni shinda kwa viongozi wale wamekuwa wanaongoza nchi ya Kenya.
Baba ya Gachagua tulikuwa na yeye, naomba kijana yake wachukume ile pesa, hao watu wanahangaika sana.
After Field Marshal, that is 1998, he was here and told us he is going to take a case against British atrocities so that we can have our compensation. And here we are waiting for that compensation. This year, it is 25 years since we started coming here looking for that compensation.
Since 2013, that is now about 10 years, and there has been no headway in the court case. And so one of the major appeals that we have to government and to our national parliament is that the pending bill that is supposed to approve for their payment, we are requesting that it be fast-tracked and it be looked into so that these people receive their compensation.